Leo tunakutana hapa si kwa huruma, bali kwa heshima kwa wenye ulemavu. Tunakutana hapa kuthibitisha kwa vitendo kwamba ulemavu sio kutokuwa na uwezo. Katika ule msemo maarufu ambao umetumika kutetea haki za walemavu, disability is not inability. Kauli hii si ya maneno tu, bali ni kauli ya kutia moyo. Ni kauli inayodhihirisha ukweli, na ukweli huo unadhihirishwa leo kupitia bonanza hili la michezo na burudani ambalo linaonyesha ushindani mkubwa tunaouona kwa vijana na watoto wenye ulemavu ambao tumejumuika nao mahali hapa, na sisi wengine ambao tukiwa hatuna ulemavu tukifanya michezo kwa pamoja, tukiburudika kwa pamoja. Na hili linadhihirisha kwamba uwezo wa mtu hauko kwenye maumbile ya mwili, bali katika dhamira, juhudi na mazoezi ya kweli. Toka tulipofika asubuhi, kila mmoja wetu amejionea. Hili linatuonyesha na kutukumbusha kuwa ulemavu si kikwazo katika kufanya shughuli mbalimbali, na leo tunashuhudia hilo. Hawa wenzetu wanapata fursa ya kuonyesha vipaji vikubwa walivyo navyo kupitia michezo. Wanapata fursa ya kujieleza na kuunganishwa na jamii, kujiunga katika jamii na kuonyesha heshima kubwa walionayo, na binafsi wanavunja vizingiti vya kijamii na dhana potofu kwamba hawawezi kufanya mambo makubwa katika jamii. Tumewaona, tumeshiriki nao kwenye michezo, na wale ambao mliangalia waliokuwa wakicheza mpira, mmewaona wale wenzetu wawili wanaotumia magongo lakini ni wachezaji wazuri kabisa wa mpira wa miguu. Mmewaona watoto wakiruka kamba, mmewaona wakijaza maji kwenye chupa kwa kutumia sponge, na hayo yote yanadhihirisha uwezo mkubwa walionao vijana na watoto wenye ulemavu. Na kupitia tamasha hili wote tunaitwa kama jamii, si kuwahurumia, bali tuwatazame kwa heshima, tuone uwezo wao na sio ulemavu wao. Na hapa leo tunakusanyika si kwa huruma, bali kwa kuenzi juhudi na mafanikio yao. Na niombe kwa pamoja tujue na kutambua kwamba wanao uwezo mkubwa katika jamii, wakijumuishwa katika elimu kupitia inclusive education, inaonyesha jinsi ambavyo pia wana uwezo wa kujifunza na kufaulu vizuri wakiwekewa mazingira rafiki. Lakini pia kupitia kazi wanazojifunza katika vituo wanavyohudumiwa kama ilivyosomwa kwenye risala, na mmesikia wapo 8 walioajiriwa. Tunadhihirishiwa kwamba wanao uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa na kuzalisha kipato. Kwa hiyo kupitia tamasha hili haya yote yanawekwa mbele zetu, na niombe kwa pamoja tupaze sauti zetu na mrudie nyuma yangu. Naomba wote tulioko hapa uwanjani mrudie nyuma yangu. Ndio, ulemavu upo. Tena kwa sauti, ndio ulemavu upo, lakini uwezo ni mkubwa zaidi. Lakini uwezo ni mkubwa zaidi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Katibu Mkuu niweke maneno hayo mbele yenu na nitumie fursa hii kuwakaribisha tena ninyi nyote, na kipekee zaidi mgeni wetu rasmi ndugu yetu Mwalimu Christopher Henry, mtaaluma katika manispaa yetu ya Moshi, anayemwakilisha mgeni rasmi aliyekusudiwa ambaye ni mkurugenzi wa manispaa yetu, ili sasa aweze kuzungumza na hadhira hii kama ambavyo amejiandaa. Mheshimiwa Mwalimu Christopher, karibu sana.
Uzungumze na hadhira hii ambayo iko tayari kukusikia.
Festival hoye! Bado sijasikia. BCC Disability Festival hoye! Mheshimiwa Mchungaji, mwakilishi wa Katibu Mkuu, Mchungaji Fadhili, disability is not inability. Yeyote aliyeko kwenye eneo hili aseme kwamba sisi ni walemavu watarajiwa. Sisi ni walemavu watarajiwa. Mheshimiwa mwakilishi wa Katibu Mkuu, kabla sijaendelea, nilikuwa natamani sana niwaone wale vijana walio graduate, angalau hata waonekane kwenye kamera za ITV kwa leo. Kwa kweli
Shomari, njoni wote kwa pamoja, kimbia, mgeni rasmi anawaita.
jamani, ili nimependa nilifanye ili umma wa Tanzania uweze kujua kwamba watoto wanafundishika. Sasa mnaweza mkarudi, walimu hongereni sana. Mheshimiwa Mchungaji, mwakilishi wa Katibu Mkuu, awali ya yote napenda nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai wa siku ya leo kuweza kujumuika na watoto hawa wenye ulemavu na wasio na ulemavu, ikiwa ndio njia pekee ya kudhihirishia umma na wazazi wenye changamoto, watoto wenye changamoto za aina hii kuwa watoto hawa wanahitaji upendo, wanahitaji mahitaji yote ambayo Adamu anayahitaji. Lakini nichukue fursa hii, mwakilishi wa Katibu Mkuu, hapa nimesimama kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi ambaye alikuwa amealikwa, lakini kutokana na majukumu ya serikali yaliyoingilia ratiba yake, basi aliniomba niweze kumwakilisha katika bonanza hili muhimu, na naomba nitakayoyasema hapa ndio aliyonielekeza niyaseme, na sitaongeza au sitapunguza chochote kati ya yale aliyonielekeza. Mwakilishi wa Katibu Mkuu, tunaendelea kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka sera inayoweza kuwabainisha bayana wanafunzi hawa wenye changamoto na wale wasio na changamoto. Katika sera ya elimu, unapofika mwezi wa 9 na wa 10, kazi kubwa ya maafisa elimu kata Tanzania nzima ni kuanza kupita kwenye jamii kufanya maoteo. Kiswahili cha maoteo ni prediction ya uandikishaji ya Januari, kwa kuwabaini watoto wote walioko kwenye zile jamii wenye changamoto na wasio na changamoto na umri wao. Zoezi hilo liko kwenye sera na huwa linafanyika mwezi wa 9 na wa 10. Uandikishaji unaanza mwezi wa 11 na mwezi wa 12 Januari watoto wanaanza shule. Lakini katika sera ile vile vile serikali imeweka shule maalum yenye vitengo maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye zile changamoto. Kwa mfano, manispaa ya Moshi tuna shule ya Msandaka Viziwi ambayo inachukua watoto ambao wana tatizo la usikivu. Tuna shule ya msingi Mwereni, nao inachukua watoto wenye ulemavu albinism. Kuna shule ya msingi Korongoni, ni shule ya serikali, watoto wenye changamoto ya viungo na akili.
Kuna Shiri Matunda shule ya msingi, nayo inabeba wanafunzi hao. Kuna Shauri Moyo shule ya msingi, watoto wenye changamoto ya akili. Kuna shule ya msingi Moshi ambayo BCC pale ipo vile vile, nao walioko pale wengine wana changamoto hiyo. Lakini tuna Msaranga shule ya msingi, nayo inachukua watoto wale wenye zile changamoto. Lakini kwenye sekondari tuna shule ya msingi Old Moshi, Moshi Secondary tunaita. Kuna watoto wenye changamoto pale wanaotumia braille machine. Lakini Moshi Technical tuna watoto wenye tatizo la usikivu na bubu, wako pale Moshi Technical kwa ajili ya sekondari. Sera ya elimu imefafanua zaidi kwamba shule zote za msingi ni shule jumuishi, inclusive school. Hata nyuma yetu hapa kuna shule ya msingi Mawenzi ina watoto hawa. Watoto ambao wanahitaji kuchanganywa na watoto wengine ili waendelee kujifunza, hawafai kutenga. Lakini hata kama wanatengwa, kuna muda wanajumuika na wale wengine ili waweze kujua staili mbalimbali za maisha kwenye jamii zetu. Maelekezo ya sera ya elimu yameenda mbali zaidi, Mheshimiwa Mwakilishi wa Katibu Mkuu. Majengo yote ya serikali yanayojengwa kwa sasa hivi katika kipindi chote cha awamu ya tano ya mama lazima yafate na yajali miundombinu ya watu wenye ulemavu. Madarasa yamewekwa ngazi za ramps yote, lakini vyoo wameweka vyoo maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini hata ofisi mpya ya mkurugenzi, lile jengo la zamani imebidi lijengwe jingine kwa sababu lilikuwa halina miundombinu ya kusaidia wale watu wenye ulemavu. Kwa hiyo limejengwa jengo lingine la utawala ambapo mtu yeyote mwenye ulemavu wa aina yoyote anaweza akaenda ofisini kwa mkurugenzi na akamweleza changamoto yake. Hii ni namna gani serikali inaendelea kutatua zile changamoto ambazo watu wenye ulemavu wanakumbana nazo. Mheshimiwa Mchungaji, nitakuwa nimekosea sana kama sitaishukuru Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kwa kuendelea kutoa huduma za kidiakonia kwa makundi mbalimbali. Yatima tumesikia kwenye risala, watu wenye ulemavu ambao ndio shughuli imetuweka hapa. Hakika udiakonia huo unaotusaidia hata sisi serikali kuendelea kuondoa changamoto zinazo wakabili watoto wetu. Kazi inayofanywa na KKKT sio ya KKKT wala sio ya jamii, ni ya kila mmoja ambaye ana changamoto ya namna yoyote inayomfanya asiweze kufanya zile shughuli zinazohitajika kama mtu wa kawaida. Tunajua kazi kubwa, tunajua ni gharama kubwa kuwa na kituo kama hiki cha kuwahudumia watoto wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti. Lakini sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana bega kwa bega na vituo binafsi ili kuhakikisha kwamba changamoto za watoto wa Kitanzania hasa wale wenye mahitaji maalum zinatatuliwa na kuweza kupata elimu yao kama inavyohitajika. Naomba niseme aliyeleta wazo la BCC ni mtu wa kipekee sana. Sijajua ni nani kwenye historia, lakini wazo la kuleta BCC aliyelileta ni mtu alikuwa na maono makubwa sana. Nimekuwa najiuliza maswali hapa, hivi BCC isingekuwepo leo hii hao watoto wangekuwa wapi? Sijapata majibu.
Wengine ingekuta hawapo, basi wengine ingekuta wanafungiwa ndani, kwa sababu jamii zetu tulikotoka walikuwa wanaamini kwamba mtoto wa aina hii basi ni laana imekuja nyumbani au amelogwa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa kupitia BCC wanafunzi 31 wameweza kugraduate. Sio kitu cha kawaida jamani. Nilikuwa nauliza walio graduate wako wapi jamani? Wengine wako Bonite Bottlers wanafanya kazi. Asingekutana na BCC huyo mtoto leo angekuwa wapi? Nipongeze BCC kwa kuweza kufanya jumuisho la watoto wa aina mbili tofauti siku ya leo katika bonanza hili. Watoto wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Kwa kweli mimi ningekuja nikakuta wengine hawana ulemavu, kuna walemavu tu hapa, mimi nisingekuja. Lazima tuwachanganye wale watoto waendelee kujifunza stadi za maisha, na ndivyo tunavyoelekezwa. Lakini walimu hawa wamewafundisha watoto wetu stadi mbalimbali, na stadi hizi zimeweza kuleta fikra chanya kwa jamii kwamba watoto hawa wanafundishika na wanaweza. Tumesikia kwenye risala, wapo wanaotengeneza paving, wapo wanaojishughulisha na ufugaji, wapo wanaojishughulisha na kilimo, wapo ambao ni mafundi kushona nguo na viatu, wapo wanaojishughulisha na kaosh, na wengine baada ya kupata huduma za kitengamano rehabilitations wameweza kurudi kwenye zile shule zetu za kawaida. Si kazi ndogo. Nipende kuwashukuru wahisani mbalimbali ambao wanafanya kazi moja kwa moja na BCC, makanisa mbalimbali ambayo yanaratibu na kutoa fedha zao kwa ajili ya watoto hawa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana. Lazima tukubali kwamba elimu inayoendelea kutolewa kwenye jamii yetu kwa sasa watu wamekwisha kuanza kuielewa. Mheshimiwa Mchungaji, mwezi mmoja uliopita nilitoka Dodoma na private. Nilipofika Makuyuni nilimkuta kijana wa Kimasai ambaye ni albino. Ilibidi nisimame nimsalimie. It is really a story. Inawezekana kwa umri ulionao mchungaji hujai muona Masai albino. Mimi nilimuona pale Makuyuni. Anachunga ng'ombe na kweli ni albinism. Kwa hiyo jamii, hizi kelele mnazozipiga BCC, hizi bonanza mnazozifanya, huu ni ujumbe tosha kwenye jamii yetu kwamba watoto hawa wakiwezeshwa wanaweza. Kuna mmoja nilikuwa nacheza naye mpira pale, asingekuwa hapa na imani angekuwa nyumbani kwake sasa hivi, angekuwa labda yuko kwenye wheelchair au amelala, lakini alikuwa anajitahidi angalau anausukuma ule mpira. Hiyo ni kitu ambacho sio cha kawaida sana kukutana nacho. Mtoto kama yule anaweza kufanya zile activities kama mtu mwingine wa kawaida, hata kwa kujilazimisha, lakini anaona ngoja nicheze mpira. Ni kitu cha kipekee sana.